Badilisha.
Sawa, karibu kuipokea hii nyingine kutokea kwa Swahili Flix, Dinner Partner, washikaji, wasanii na watu wengine, watu wa media. Nimekutana na dadangu Johari kitambo sana kwenye movie. Johari, wewe nakutana naye mara nyingi sana kwenye event tu, lakini sikutani na wewe kwenye TV wala sehemu nyingine yoyote. Kwa nini inakuwa hivi?
Labda utakuwa sio mteja wangu mzuri wa kazi zangu. Kama ungekuwa mteja wangu mzuri basi tungekutana hata kwenye mambo ya nani.
Sawa, kazi za Johari zinawekwa wapi? Swahili Flix au ile MP au ni wapi?
Yeah, ukitaka kuona kazi zangu zote utazikuta Swahili Felix. Yeah.
Sawa, kuna competition kubwa sana imeingia kwenye Bongo Movies siku hizi na inaonekana kwenu mnaipigania sana nguvu, mnaweka nguvu kubwa sana kuweza kuirudisha kwenye ramani. Nini hasa kinawapa nguvu hii ya kutaka kuirudisha Bongo Movie kwenye ramani, huku kuna maneno mengine mengi, watu kujitoa na watu kusema pia Bongo Movie kwa sasa hivi soko lake kidogo ya?
Kwanza kinachonipa nguvu sisi kama sisi ni kwamba wasambazaji wanakuwepo. Ni kama hivi watu wanazidi kuja, wanazidi kuwekeza katika tasnia yetu, na pia wanawekeza kwa teknolojia ambayo ni nyingine kabisa ambayo itatusaidia sisi kuweza kuuza kazi zetu kwenye nani, kwenye mitandao, kwamba hicho ni kitu ambacho sasa hivi ndio kama kipo na watu wengi wataweza kununua. Kwa hiyo hicho kinatusaidia sana sisi mpaka kuwa nani.
Kuna watu ambao wewe unawasifia hao ambao wamerudi tena hao wasambazaji, lakini kuna watu ambao pia walikuwa humo ndani na wanajitoa pia. Unazungumziaje hii?
Pia nazungumzia kwamba tuzidi kufanya kazi jamani. Sasa kikubwa ni tulie tu na serikali iweze kututolea wale pilots ambao wapo ili kusudi tuweze kuendelea kufanya kazi vizuri kabisa bila mikangamo yoyote.
Sawa, kutokuwepo kwa nguvu ya Ray kwenye RJ company ya kwako wewe na yeye ina dumaza kwa namna yoyote ufanyaji wenu wa kazi? Kwa sababu tumeona sasa hivi Ray anafanya mishe zake wewe na wewe pia unafanya mishe zako mwenyewe, unaendesha kampuni vipi?
Yaani kwanza cha kwanza labda nikwambie tu RJ haijaweza kufa na haiwezi kufa na bado tunafanya kazi pamoja na Ray, yes, na kazi zinazofanyika zozote zinafanyika ndani ya RJ.
Na Ray?
Msanii kama msanii kwenye RJ kuna wakurugenzi na pia kuna msanii. Na saa nyingine naweza nikasimama mimi Johari kama msanii nikaweza kucheza kazi ya mtu mwingine. Hiyo itakuwa haihusiani na kampuni. Na yeye anaweza akaenda kufanya kazi na mtu mwingine, pia inakuwa haihusiani na kampuni. Lakini tukija kwenye kampuni, kazi za kampuni zinabaki kuwa kazi za kampuni.
Sawa, kuna kipindi fulani hivi pia mlikuwa uko karibu sana na mama watoto wa Ray, lakini tunaona pia ule ukaribu haupo. Mlifanya vile kwa ajili ya kumsumbua sumbua Ray kidogo kutokana na yale ambayo alikuwa akiendelea, kwa sababu pia Ray naye tuliona alimove sehemu fulani hivi akatrend pia.
Hapana, sisi hatujawahi kugombana hata siku moja. Sisi ni marafiki wa zamani, ni kama ndugu. Pia na mimi labda nikwambie tu Ray, kwa sababu ni business partner wangu, pia namchukulia kama kaka yangu kabisa.
We kaka, ndio sema unanenepa sana Johari.
Yeah, ndio hivyo. Bwana nini?
Eh?